Na Reverend Christine ametumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana kwetu na kwa hili kanisa. Alituambia tutaown manyumba zetu. Amen. Mimi niko na nyumba yangu, kuna watu wako na nyumba zao, kuna watu wako na mashamba yao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia Pastor Christine ama Reverend Christine, apandacho mtu atavuna. Huo ni ushuhuda. Akimaliza nitakuja kukuambia apandacho mtu atavuna. Praise the name of the Lord. Alafu leo Pastor Christine ama Reverend Christine utakuwa bishop. Leo nimekumbushwa na Bwana, tuko tarehe ngapi? 27. Amen. Amen. Mwezi wa Amen. Kwa hivyo tutamalizia na neno liko Isaiah 10 verse number 27. 10:27 Isaiah ndio tutamaliza nayo. Kwani inasemaje? Situwekewe kidogo tu pastor, alafu nikualike. Tuwekewe tu kidogo, hiyo ndio tutamaliza nayo. Isaiah 10:27, maana tuko 10:27 na tunamaliza na 10:27. Praise the name of the Lord. Unataka nisome na Kiingereza kwa nini? Najua hapa tuko na mahasura wengi. Hebu tuwekee na Kiswahili. Haya, inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo hii ya leo. Siku gani? Siku gani? Hii ya leo. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Kila mzigo shetani aliyoweka kwenye mabega yako, kila mzigo adui aliyokuwekelea, leo, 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 leo. Alafu inasema ya kwamba na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Karibu mtumishi wa Bwana, shangwe na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Hey! Kama umekaa chini, kazi yako ni kuroga ibada. Wote wamekaa chini. Haleluya. I am feeling that we need to shout a bit more louder. Ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo. Siku ni ya leo. Kama nina watu wanamwamini Mungu ya kwamba leo sio jana, leo sio kesho, leo ni leo. Chochote kinakuweka chini kinaondolewa. Lazima kiondolewe. Very powerful in the name of the Lord. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Very powerful. Salimia mtu mwambie leo ni leo. Mwambie hata kama ulitaka kukufa, huwezi kukufa leo. Ukiona huyo sio mtu serious, unahamia huyo, unaenda kwa huyu mwingine. Even if you are to give up, it is not today. Today is covered in Jesus' mighty name. Leo imefunikwa na mafuta ya Mungu. Haleluya. Jamani, leo imefunikwa na mafuta ya Jehova. Mashela kantala balabo ritapayantela zekata. Leo tumefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unagonjekanga, leo tumefunikwa. Haleluya. Hata kama unalianga kila siku, leo imefunikwa. Leo sio siku ya kulala njaa. Leo imefunikwa na mafuta ya Jehova. Hallelujah. The very powerful word. Praise be to God. Niekee Zaburi 149. Praise be to God.
While we are just standing, Psalms 149. Ukiniekea na Kiswahili nitafurahi. Amen. 149, go to line 3. No, go to line 4. Praise be to God. Sasa Bishop ametengeneza hewa. Hallelujah. Unajua kuna neno linakujanga kwako unashindwa ufanye nini na hili neno. Hata kama una shida ya masikio, hiyo Isaia isikupite. Praise be to God. Sikiza nikwambie, kwa maana tunaenda kumaliza Oktoba, na vile Bishop amesema, I was telling my brother, ni vile sisi hatujasoma neno la Mungu tukalielewa. Biblia inasema ya kwamba siku moja ni siku, si ufanye mahesabu ya Mungu. Siku moja ni kama siku ngapi mbele za Mungu? Sasa katika macho ya Jehova uko na siku elfu kadhaa. Sasa hawa watafanywa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasikia kuna watu tayari walikuwa wamekufa moyo. Maana Mungu alinena in the first beginning of the month of October ya kwamba mwaka huu mwezi huu kuna watu nitabariki. Sasa kwa sababu ni tarehe 28, naye Mungu akasema anacheza kama yeye. Akasema leo ni leo. Sasa wewe tumebakisha siku ngapi ndio mwezi iishe? Siku 3. Yaani tuko na siku 3,000. Praise be to God. Tuko na siku 3,000. Na amesema leo ni leo. Na siku moja ni siku 1,000. Kwa hivyo leo ukikaa ujue unakaa katika 1,000 siku. Ni nini Mungu hawezi kufanya na siku 1,000? Wewe ndio unamaliza kalenda, lakini Mungu ako na siku 1,000. Hata kama unakufa moyo, kumbuka kuna siku 3,000. Mahesabu ya Mungu haiwezi kuwa mahesabu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nishikie keyboard nikwambie. Kwa kuwa Bwana amewalidhia watu wake. Ala, hebu nipe ya Kizungu. Najua Kiswahili wakati mwingine kama wewe sio Mswahili mzuri. Good. I want to tell somebody the reason as to why God created you, it is for one purpose. Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor. Mungu alikuumba kwa ajili ya kitu kimoja. Hajakuumbia wanadamu wengine. Amekuumba kwa ajili yake mwenyewe. Sasa hapa nitahitaji watu wanaelewa haraka. Bwana Yesu asifiwe. For the Lord takes delight. Sasa sijui uko na kizungu ingine. NLT, the Revised Second Version inasema nini? Yani, for the Lord, ebu sikia. For the Lord taketh pleasure in his. Wewe husomi. For the Ehe. Yaani sikiza nikwambie, kama kuna kitu inanifurahisha mimi ni kuwa mtoto wa Mungu. Maana Biblia inasema, yani kilichofanya Mungu akuumbe saa ni akiwa mbinguni anakuangalia, anafurahia. Wewe hujasikia? Kwani hizi ni maandiko? Yani Mungu akiwa mbinguni, na unasemanga hauna shepu mzuri, yani hata haupendi kara yako, lakini Jehova akiwa mbinguni akakuumba ili akikuangalia wewe hushiki. Hajakuangalia, hakuumba sababu ya bwana yako. Hapana, hakukuumba kwa sababu ya Kenya. Amekuumba kwa ajili yake ili akiwa mbinguni. Sikia, he will beautify the meek with his salvation. Sijui kama niko na watu wameokoka katika nyumba. Kama umeokoka, wewe jipatie muda. Bible inasema he will. Praise the Lord. It may not be today, but the Lord is in the process. He is going to beautify.
Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niondoe watu kwa vitabu za kutembeanga ni kama unaisha kesho. We unaamuka unasoma hii maandiko ya kwamba aliyeniumba alikuwa na sababu. Ilikuwa moja. Nikikuja kanisani na niko na nguo ya mtumba, hata haijamachi vizuri, lakini akiniangalia anafurahia. Nataka nikuambie wewe umeokoka. The Lord is in the process of beautifying your life. Give your neighbor high five. Na umwambie endelea kuangalia maisha yangu. It is just to take a short time. The Lord is going to beautify my life with his salvation. Praise be to the name of the Lord. Unajua watu wanajichukia bure. Watu wanajidharau. Ungenyonage kinya. Bwana Yesu asifiwe. And you find me bouncing a bit. Hallelujah. I know it is not about you. It is about Jehovah God. It is not about my husband. It is not about my job. It is not about my country. It is not about Ruto. It is not about Gachagua. It has all about to do with the Lord who is in heaven. Praise be to God. Kwa hivyo kutoka leo, hallelujah, hata kama haujipendi, jua unamkosea Mungu. Praise be to the name of the Lord. Wewe unafaa kujiangalia ndugu na kujipenda ili umpendeze Mungu. Ninajua haupendi height yako. Ninajua haupendi shape yako. But it does have nothing to do with God. God loves it the way you are. Give your neighbor high five na umwambie kutoka leo, jua mimi kazi yangu ni kumfurahisha Mungu. Praise be to God. The day is today. Tell your neighbor, sit down and hear the word of God. Hallelujah. Wow. Praise be to God. Thank you so much, my bishop. I am so humbled to be in the house today. I am honored to be here. Praise be to God. Ninawapenda sana watu wa Holiness na washirika wa Holiness. Mom, God bless you so much. Akikaa pale najuanga maisha yetu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Munipe amen mzuri, napenda amen mimi. Thank you, woman of God. Kuna siku niliona ukihubiri Amerika na nikaujiuliza Maggie alienda aje. Niliona branch ya Amerika na ati nikakuuliza ukaniambia githĩ ndiakwĩrire nĩ ngoragwo na shirika diaspora. I pray for you that all the diasporans marĩnyitana moko mauga nĩ tũkwenda kanitha wa Holiness. Tondũ wĩra waku nĩ gũkenia Ngai. The diaspora branch is coming. Praise be to God. Ngĩmũria atĩ mũkamu wathire rĩ. Hallelujah. May that door open in Jesus' name. May that door open. Please pray for this woman of God. Na etwo international mũreke athiĩ tondũ wĩra wake nĩ gũkenia Ngai. Hallelujah. Tũtingĩthũa tũngĩgĩa Holiness of Christ USA. And this woman, God is going to open a door. I saw her preaching. Nikamuuliza, kwani mulipata branch? Akaniambia, githĩ ndiakwĩrire nĩ ndĩ kanitha wa Holiness. I am praying that those words manifest in the physical, because in the spiritual realm, the Lord can already see the church. Na Ngai aragia ũhoro wa mũico anyitĩte kĩambĩrĩria. Praise be to God. Hallelujah. Ndeto icio ciothe nĩ njega thĩinĩ wa Ngai. Na funny enough, ona ndirĩ ndakora Maggie gũkũ. Tũtikoranaga. Praise the Lord. But I saw in my dream and I said, God, may this door be open in Jesus' name. Amen. Ninawapenda sana, ninarudia sana kupenda. Mhubiri wote mzuri anarudianga kitu mara 10. Hallelujah. Amen. I want us to share the word of God. Na hili neno Mungu aliweka ndani yangu kwa permission ya bishop wetu. Allow me to speak this word. It is a very common word. Ni neno linajulikana sana. Ni neno ukifunga masikio yako unaweza kosa kubarikiwa, maana unaelewa. Hallelujah. Kuna watu wengi wamekosa kubarikiwa Kwa sababu ya kuzoea neno. Haleluya. Mtu amezoea misitari, yani hata ikisomwa tu amefunga roho. But you know something? Neno moja linaweza kuhubiriwa mara 10 na likawe na ujumbe tofauti. Ukiona umekaa na mtu mwenye ameboeka, si kuna siti zingine unahama pole pole na wakati wa mukomba. Bwana Yesu. Maana mimi sipendi hivyo. Amen. Napenda watu wanafurahi. Hallelujah. Because me, I live because I am joyous. I know the Bible says in the book of Proverbs 17:22 that a joyful heart is as good as medicine. Wale wanapenda kusoma, go read that Proverbs 17:22. You see the reason as to why you should be joyful. Hallelujah. And God, Mungu akaweka ndani yangu hili neno. Akaniambia ni vizuri sana kuwa mshirika wa faida katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya kwamba ni vizuri kuwa mshirika wa faida. Hawa wako nguvu sana kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa mshirika wa faida katika ufalme wa Mungu. Hata nyinyi mko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa mshirika wa faida katika ufalme wa Mungu. Mnakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivi, ni vizuri sana kuwa hapana, kuwa mshirika wa faida katika ufalme wa Mungu. Wacha nirudie hawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mlikaa mmeachwa na mjoini na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuwa mshirika wa faida katika ufalme. Ningekuwa mbunge ningesema they have it. Then ne kana ndithe naye. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma maandiko in the book of Matthew chapter 25. Tusukume mpaka 2014. Biblia ikanifunza ya kwamba unaweza kuwa mshirika gai, lakini wewe sio mshirika wa faida. Wewe ni mshirika mzuri, lakini katika ufalme wa Mungu hauna faida. Semeni amen. Unaweza kuwa mshirika. Matthew 25 again, good. Unaweza kuwa mshirika wa kanisa la Holiness miaka 20. Kwanza watu wakiongea kaga wanamutie kanitha kau kana ndakarutire. Tumete kuraihu muno na kanitha kau, lakini faida ikiwekelewa katika macho ya Bwana arori ongithiete. Bwana Yesu asifiwe. Alete mtu mwingine wa faida katika ufalme wa Mungu. Ninajua tunajua kuomba, lakini nataka niwaletee kitu, mystery of the word of God. Kuna vitu mingi sana zimefichwa katika neno la Bwana. Kuna baraka zinaomba kupitia maombi. Zingine zinakuja kutoka kupitia kufunga. Zingine zinapitia kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna zingine pia zinapitia katika kuwa mfanyi kazi katika ufalme wa Mungu. They are called mysteries of the word of God. Praise be to the name of the Lord. Kuna wengine hapa wangekuwa mbali, lakini kuna siri moja hawajajua: kuwa mfanyikazi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, and again it will be like a man going on a journey who called his servant and trusted his property to them. Biblia zile zinapeananga heading pale inasema hivi ya kwamba ufalme wa Mungu ulifananishwa na mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu mmoja aliyekuwa anaenda safari. Na Bible inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa na wafanyikazi. Sijui kama uko na Biblia yako. Dada, tuko pamoja? Alikuwa, for the kingdom of heaven is like a man traveling. Let me tell you something. Niko na mambo mingi naweza kuambia, lakini tunapokutana siku ya leo tunaongea juu ya mambo ya ufalme wa mbinguni. Praise be to the name of the Lord. Tuko na mambo tunajua, hata kuna siasa tunajua, but we choose not to speak about them. We choose to speak about the kingdom of God. Praise be to God.
Yaani mtu mmoja, huyu ni Yesu anaongea, akasema na ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Mtu huyo mmoja, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaenda safari ya mbali, na anayeongea ni Yesu Kristo. Kwa hivyo akiongea alikuwa anajua kuna wafanyikazi wa faida na wafanyikazi wasio wa faida. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakuwa mfanyikazi wa faida katika ufalme wa Mungu, ndio ukaweza kupata baraka za faida katika kingdom ya Jehova. Maana kuna watu hapa hawajasoma sana, hata hawajui kizungu kizuri, lakini maisha yao, sema maisha yao, kwa sababu ya kazi yao katika nyumba ya Mungu haiwezi kuzuilika na kitu chochote, haiwezi kutegemea certificate zao, haiwezi kutegemea watu wao, maana Mungu anabariki wafanyikazi. Haleluya. Si tuende line 2 inasema nini? Ehe. And one, ni hivyo ninasema. Ehe. Anasema si walikuwa watatu, na akawaambia nataka kwenda safari, na akaona sitawaacha wakiwa idle. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, ukiona uko idle kwa kanisa umekosea mlango. Bana Biblia inasema huyu mtu alikuwa na wafanyikazi, na kwa sababu ameondoka akawaita wote watatu, kuja, kuja na kuja. Kwa hivyo kwa shamba yake alikuwa na wafanyikazi wangapi? Na hakuchagua, wote aliwaachia kazi wote. Hakusema hapana, giki niki noru giikarage thi, huyu ni muguta. Aliona ni vyema wote ni watoshanishe. Lakini kuna kitu Bishop Biblia ilinifurahisha ya kwamba katika kugawanyisha kazi na mali yake, kuna wengine walipewa nyingi, wengine wakapewa ndogo. Kwa hivyo Mungu huwa anaelewa ni nani ako na spiritual muscles na ni nani mwenye ni wa kusukumwa, lakini wote ni wa faida mbele za Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kanisani hii Mungu alikuumba ukae mtu wa bure. Simuseme amen. Hakuna mshirika Mungu anaokoa. Yaani akakuumba ndio akikuona anafurahia, lakini wewe ni bure. Hakuna. Si useme hakuna. Hata wewe unakuja January to January. Huja, yani unajua kuna watu hawananga, ona matire thithi. January to January. Anakuja kanisa, anakaa, anatoa sadaka, anaondoka. Mwaka inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kuna kitu unapoteza katika ufalme wa Mungu. I always say, ninajua kuna mali nimepata kwa kufanya kazi ya serikali. Kuna mali ninapata inapitia kufanya kazi katika kingdom ya Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo akaondoka, na anapoondoka akawaita, akaanza kuwagawia. Biblia inasema wa kwanza, sema wa kwanza. Wacha tuassume sasa alikuwa chairman, sema ni simama. Simama chairman. Anasema nini? And simusome pamoja na mimi. Sikiza. Mmoja akapewa ngapi? Ngoja, hata nilikuwa na pesa. Leo I'm very practical. Very, very practical in Jesus name. Nikuondoka anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua najua washirika wakiona pesa hawawezi kulala. Sasa angalia. Hawawezi kulala. Bwana Yesu asifiwe. So, wa kwanza ni kuondoka anaondoka, si ndio? Sema ni kuja. Akampatia 5. Ate wa kwanza akapewa nini? And one he gave 5 talents, si ndio? Kuna Bible zingine zinasema aliwapatia bags of silver. So wakapatiwa bagi ngapi? 5. Haya, tusome part B tu inasema nini? Kuja, kuja Reverend, kuja, kuja pastor, kuja pastor. Kuja Pastor Magi. Nataka kutumia wale hawawezi ni chapa. Huyu wa pili alipewa nini? Na sikai ninahubiri nimalize. Bwana asifiwe. Huyu ni wa pili. Amepewa ngapi? Tusome watatu. Ehe. Ate to another. Kuja Mutuma. Na sijasema unakaa hii pesa.
Na nime make sure ni 50 mbili. Unajua vile nachukia 50. Kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ndio mwenye kazi. Nikaona wa kwanza nimpatie ngapi? Wa pili nimpatie ngapi? Na huyu wa tatu? Aha. Na Biblia inasema to each, tusome pamoja wapendwa, msilale. To each. Na tufikishe hapo kwa ability. And to each according to his ability. Ni kusema nini? Uwezo. Si ni ukweli? He. Kwa hivyo aliangalia akaona chairman damu haithano hataenda kwa kutafuta side chick. Damu hembagi ithano hata wacha kanisa. Damu he bagi 10 ndekũingĩra njohi-inĩ. Haleluya. Akaangalia to the same. Alafu anasema and immediately akaenda safa. Endeni mkae chini na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Push me to the other line. Push me. Then, aha. Na tusome pamoja. Hii kitu ni mzuri. Yaani ule ataelewa hii na kuambia Oktoba itaisha, utakuwa milionea, utakuwa milionea wa kufikiria, utakuwa milionea wa idea. You only need to get the concept. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kufundisha in concept. Usiniambie nitakuwa milionea na huniambii nitakuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, then he who had received 5 went and traded with them and made another. Huyo ni mwingine alipewa, ule alipewa ngapi? 5. Sikiza. Then he who had received went and made another 5, pushed the other line. And likewise, he who had received 2 gained. Tusukume, tusukume. But ile siku nilijua kanisa iko na type hii tatu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa hii Bishop mko na project. Nataka uandalie moyo wako. Maana kuna washirika type tatu hapa. Kuna watano, kuna wa mbili, kuna moja. But he had received one, went and dug in the ground. Oh, oyo ndari na itheru. Wengine wakifanya biashara na 500. Aliangalia, unajua wale watu wanajifanya ati ni moyo gũcora. Ati akimenya ni haria nguigĩrĩra. Mahali nitaweka. Haha ona memenyi hiwezi ingia. Bible inasema akachimba shimo. Sema kuchimba shimo. Mutunga kuja utuonyesha ulishimba aje. Akashimba, akafunika. Bwana Yesu asifiwe. And he hid his Lord's mercy, money. Praise be to God. Tusonge. After. Acha niwaambie wapendwa, unajua watu wamekaa kanisani hawafikirii ya kwamba master kuna siku yake ya kurudi. It doesn't matter how long it takes, but there is a day our God is coming back. It doesn't matter the centuries, it doesn't matter the years, but one day the Lord is coming for you. Weka umejificha. Nasikia kuna watu wanasemanga, enye njikaraga ndĩmahithĩire white na nĩ kanitha-inĩ. Ati, niĩ ndiendaga itĩ cia mbere, njikaraga hithĩte white. We ficha white tu. Bwana Yesu asifiwe. But the master is coming one day. Sukuma mtu mwambie Mungu anakuja siku moja. Ukiona haamini, sukuma huyu mwingine mwambie the master is coming back. Mwire na githungu. Praise be to God. And the Bible says when he was going away, he never said he's coming after how long. Lakini amewaachia watu kazi. Akamwambia wewe nimekupea 5, ufanye kile utafanya. Wacha niwaambie wapendwa, hakuna mtu bure mbele za Mungu. Haui.
Unajua watu wamefikiria sisi wenye tuko na microphone, sisi wenye tunaimba, we are the gifted people. Allow me to tell you, you need to correct that error in your brain. Nobody is useless in the eyes of God. Everyone has been given ability according to the wills of God. Umepewa uweza kulingana na kuona kwake Mwenyezi Mungu. Yeye hakuambiwa huyu ndio wa kupewa tano. Aliangalia na akajua, maana anatujua. Allow me to tell you that God knows you by your name. He knows your end holding your beginning. Anajua. Praise be to God. Na hakuna mtu bure katika ufalme wa Mungu. Nimeanza na kusema ni vyema kuwa wa faida katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niulizie jirani, faida yako ni gani katika ufalme? Na usimuogope, muangalie kimacho. Hata kama kwa macho ine, kondoa macho, muulize faida yako inakuanga nini katika ufalme. Mimi sikusema mtu aniangalie. Nakwambia uulize jirani. Haleluya. Ukiona anainama, umugonge hivi na usimuangalie, umwambie kawe wako white na usimuangalie. Amen. After a long time, the Lord of those servants came back and settled accounts with them. Let me tell you, God is going to settle accounts with you. Unaona hiyo sauti uko nayo mzuri, umekataa nayo. Ati sauti yako ikisikika, unless unakohoa. Na Mungu anajua unaweza kushika microphone uanze kuimbisha kanisani, Roho Mtakatifu wa Mungu ashuke. Biblia inasema when he come back, he is going to settle that account with you personal. Kwa nini nakaa hamshiki? Unaona hiyo kipawa Mungu amekupatia na unakitumia vile unataka. Wengine wanakataa kukifanyisha kazi. When the Son of God shall come back, you give an account. You settle the account with God. Kuna watu Mungu amewapea pesa, but they cannot serve God. They better do whatever they want to do evil with their money. But one thing I know, that the Lord will come back. And when he come back, you settle the account with God. Utasettle account na kanisa. Sasa ndũranyita. He has said he settle. Kwa hivyo kila kitu Mungu amekupatia, hata sisi wachungaji tumepewa kondoo. Bishop will have to settle account with God over your lives. So whatever he does with you, he must be very careful, because the Lord will have to settle with you. Na angĩgakora kamwe korĩte, you will have to settle that account with God. It is that serious. Watu wamepewa vipawa na Mungu kanisani. Ni mwimbaji mzuri, lakini anaangalia, anaona huko kwa Mungu hakuna kitu, anapotea kwa secular. Let me tell you, give them time, Master is coming back. And when he comes, he will demand the talent. And when he demands the talent, he wants to settle about the talent that he gave unto you. Wait a minute, I tell you, it will only be at the end of the day. God will have either to rejoice. Kana kwĩre otheceja. Tuendelee. So he received 5 talents and brought them back. Other talents. Biblia inasema ya kwamba aliporudi huyu mwanaume, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kitu ilinifurahisha ni vile wale wamefanyisha talenti zao ama pesa zao kazi. When this master came back, they did not hesitate. Walikuwa wanaitwa mmoja kwa mmoja. Mtu wa kwanza anakuja, anamwambia, yes sir, you gave me 5 talents, I have brought 10 talents. Bwana Yesu asifiwe. Waheire 500, no ririkana we nĩngũheire mbeca. Bwana wĩ hakuhĩ gũkinyĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Waheire 500, ndacocia ciĩ ngiri, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda thĩinĩ wa ũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents.
Look, I am praying to God as he come from heaven, as he come from heaven, akangora ndĩna kĩndũ ingĩhota kũmũhe, ndĩmwĩre Mwathani nĩ waheire na niĩ nĩ ndarutithirie wĩra. Let me tell somebody in the house of the Lord, if God has given you a talent, let me tell you, a day is coming for you to give an account. And I am praying for you that you'll have used the talent so that when the master come back, you will go confidently na uge aya nĩo ndahunjĩirie makĩhonoka, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutĩte. You will stand with confidence. Aya nĩo horeire makahona, aya nĩo ndeithĩtie magateithĩka. What do you have? Because the master is coming. Praise be to God. Sijui kama kuna mtu anafunguka akili. Ehe. Ehe. Watano confidently. Akawaambia mimi ulinipatia tano and I am here. I have worked with the five and that is what I have. Let me ask you, it is good to give an account of your life. Maundu maria wikaga ni wega rĩmwe ũgaikara ũkeyũria mwaka mũgima ndirĩ kamũndũ ona kamwe hunjĩirie gakaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwaka mũgima nĩ atĩa njĩkĩte na kĩheo gĩkĩ Ngai aheire? Bwana Yesu asifiwe. Lord, you delivered to me five. Look, I have gained five more talents beside them. Push me to the other line. Na muthome ngithoma tondu tutikwenda mundu akome nĩ njũĩ nĩ kũhiũ. Sikiza, tusome pamoja. His Lord said, Hallelujah. Let me tell you the reason as to why I work tirelessly. The reason as to why. You can imagine when God looks at you and tells you, well done. There is no demon. Tunyitei hau ndiramwira. When God looks unto you, chairman akwire, well done. No demon from wherever can attack you. Well done. It settles everything. Well done, good and faithful servant. If the Lord come today, can he find a servant he can call a faithful servant in the holiness of Christ? Wako. Amen. Sikiza. I will make you a ruler over many things. Si museme amen. Wale wanajua wanafanya hivyo. Wale wanafanya kazi kwa kingdom ya Mungu. Don't, hata sio kusoma hapa. When he come back and he looks and see your faithfulness in serving that man of God, he will tell you, my son, I am making you a ruler. I am making you a king. I am making you prosperous because of being faithful, because of being a good servant. Enter into the joy of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is why you say, some of us, you see, as we say that the joy of the Lord is our strength. Because we don't sleep, we are working day and night. Hallelujah. We are working in the vineyard because we know that the 5 must be 10. It doesn't matter the formula, but the 5 must be 10. There must be multiplication. We must multiply because we want the joy of the Lord to be our strength. Praise be to God. When you see us on the mountain, Wednesday tuko kwa mlima, Friday tuko kwa mlima, tunasahau jana tulikuwa tunaenda Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Sunday tuende. It is because we want to serve God faithfully, because we know he is not staying forever. He is coming back. And when he comes back, he'll ask you to settle the account. Hizi tano nilikupea, ulifanya nini nazo? Tusukume hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe. So situpigie chairman kwa sababu ni mmoja wa 5. Ehe. Sikiza. Kulikuwa na Magi. Pastor Magi naye ni wa pili. He also said, can somebody read for me? Ehe. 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 Unajua hii inafunizanga wale watu wanasema Niĩ itakĩrĩ mbeca nyingĩ. Do you have even to have many? You only need to have something. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa pili anasema hata mimi Mungu. Na unaona hawana maneno mingi, by the way. Are you seeing the way they are presenting themselves? Ukiona mshirika wa maneno mingi, ujue ni lazy person in the kingdom of God. Lakini wale wanafanya kazi usiku na mchana, they don't speak a lot. Anakuja anasema, me too, you gave me two and I've brought you two. Praise be to God. Because all what God is looking in his people, it is kingdom of multiplication. Praise be to God. Kanisa hili likianza, halikuanza likiwa kubwa hivi. But this man of God has been working tirelessly. I pray when God comes back, he will find you and he will give you joy. Because you'll be able to settle the account of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuende watatu musikie. Ningekuwa DJ Afro, ningesema vile DJ Afro anasema, na jangiri ikakuingililia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani sikiza. His Lord said to him, well done, good faithful. You have been faithful over few things. I will make you a ruler. Praise be to God. If you desire to become great, become a worker in the kingdom of God. If you desire to be prominent, desire to work in the garden of God. If you desire breakthrough, desire to work tirelessly in the kingdom of God. If you desire to be somebody, just desire to work and be a profitable servant in the kingdom of God. Sema jangiri kukuingililia. Aya, sukume. Sukuma, push us. Aha. Then he who had received. Huyu sasa. Na unajua, sikiza, sikiza yani. Na ninawaombea watu wa holiness. Akimusifike hii. Praise be to God. Then he who had received one talent, sema hata ni 1,000, sema ni 100, came and said, oyo nginya irumi. You know, hakuna kitu kibaya kuwa na watu wazembe katika ufalme wa Mungu. Ngai kabokoro na saitani no tikegota kanitha-inĩ. Gĩkĩ gĩkũrumaga life. Huyu atakutukana bishop. Hawa, hii kirasi ni mbaya. Praise be to God. At the Lord, na hagekĩrwo koma. You know, he is now addressing Jesus. You are addressing your master. Let me tell you, when you are a lazy person in the kingdom of God, hata haibu haunanga. Haibu hauna. Praise be to God. Lord, I knew you to be a very hard man. Nĩngũĩ we. Ngũroraga ũguo ngamenya. Wendaga ũguo tũkũne kĩraini kĩmwe. We ũkorwo wĩ igũrũ ritũ. I know you. Na andũ aya me kĩara kĩnene gĩkĩ. Moĩ kuorota. Bwana Yesu asifiwe. Lord, I knew you to be a hard man. Nĩngũĩ we kwanja we wĩ kĩongo kĩũmũ. I know you. Ndwendaga kwĩrwo, ndwendaga kũnyita explanation. Haupendi kuambiwa ninakujua. Sikiza. Ate I also know. Wacha nikwambie hawa watu menyitaga ta gakombe ka mwana. Ushaiona kakikombe ka mtoto? Ninajua, I know, I know. I knew you to be a hard man, reaping from where you have not sown. We nĩ ngũĩ ciamani wendaga kũgetha kũrĩa ũtahandire. Kĩgũta ĩro ũrĩa angĩ mũriganĩtie, a lazy man is a mannerless man. Ndũmwĩre ũguo. Rudia, mwĩre a lazy man in the kingdom of God is a mannerless man. He cannot, acio nĩ andũ arĩa, they do not even observe protocol. They come from back. Gũka kwĩra bishop kaũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndaramaka. Hallelujah. Because he's a lazy person. If they are not good people. Ati wewe, Wewe unaenda kuvuna mahali haukupanda. Lakini si Mungu alimpatia moja? Si hata angefanya kazi ampe hiyo, arudishe moja. Ehe. At least moja. And ati taigwe a man reaping where you have not sown and gathering where you had not scattered the seed. Na alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alipewa moja, hawa ni wale washirika tunasemanga, yani niona ndo moyo gucora, tumundu twi gucora, tuhuthagira ni roho wa ngoma gucora. Praise be to God. Na nioĩ gathũngũ keho. Hallelujah. Lord, I know you are a hard man. Unasikia vile anamwambia? Yani finally hata anamwambia hata kuokota. Una imagine ukiambia Mungu anaokota. How do you tell even your boss? Yani hata kuokota unaokotanga mahali haukutupa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo amen lazima iwe chini, maana wengi ni wale wanaongea hivi. Wacha niwaambie watu wa Holiness, saa hii tunaingia katika kazi ya Bwana. Hamujawahi fanya kazi, sasa ndio mnafanya. You need like 15 million to get into the other level. Allow me to tell you, we have one with five, we shall have with two, and one with one. Wait a minute. Wale wataongea vibaya, msikuwe na stress. Ni wale wavivu, watu wa namba 3. Anaitwa majangili, wakikuingililia. Bwana Yesu asifiwe. Wakiingia kwa ministry, they don't see anything good. They cannot relate the word that been preached to them or what they can see. Pesa ciao nĩ irarĩo. Sasa wataanza kuchora. Bishop anataka kujenga kagorofa kengine. Wataanza kuongea gari yake si iligongwa. Sasa wanaanza kuwekelea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa njangiri katika ministry. Lakini nimekuja niwaambie majangili, wakati wenyu unafika, wakati Jehova ataingia atauliza swali, mulipewa muliweka wapi? Na tuga nane sokera ndugu.
No magacokia.
Haleluya. Mupende musipende, muongee vibaya musiongee, kama mumekuwa hapa mukisikia neno, you shall give account and God will wish to settle the account with you. Sasa ondoka kukiwa mapema. Ambia majangili, njangili zote siondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaongelesha mkubwa wako hivyo aje? Hata ninakujua, ninakujua. Hao ndio wanaharibingi kanisa. Watakuja kukuambia na kuna kitu ninaonyeshwa. Hebu angalieni wale walikuwa na tano mai hawakuongea. Walisema ulinipatia tano but master. Si unaona hata wako na heshima. Ndio utaona watu wanaendelea kubarikiwa. Wewe hauna hata kitu, utaishi kuwa hauna kwa sababu ya ujangili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale hawana wako na shida sana. Because when you open your mouth to talk, you cannot talk anything positive. Si hata angemwambia, thank you sir, at least I was your servant and I was not able to work with what you gave me. Sasa ni kuanza kumwambia, naona githĩ ti kũmũruma kũu. Si hata anamtukana. Ambia, ona ũtambĩte kwaria mũnene, ngwenda gũkwĩra nĩ ngũĩ nĩ kĩũmũ mũno gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Na usipochunga hawa wanaweza kuharibu kanisa hawa. Lakini wacha nikuambie, you like it, you don't like it. Mungu kuna kitu ameweka juu yako. Upende usipende, small as it is, you shall give an account when man of God shall be revealed. Ni lazima utawajibika. Praise be to God. Tusukume hapo mbele. By the way, andu aria we ngũheire matano rehe ngiri. We ngũheire merĩ rehe mana. Rehe we, igĩrĩrai haha. Bwana Yesu asifiwe. Haria, igĩrĩrai haria. Hallelujah. Huwezi kupewa bure. Amesema wewe nikakupea mbili, ulete nne. Na wewe ulete 200.
Mupeleke pale. Unaona pale? Mpeleke pale. Bwana Yesu. Hata mimi si nilitoa. Te inyuĩ mũraruta mũtware harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Waigua Waithaka? Di. Wanyonete kiroko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Bas. Sikiza. Huyu mtu wa moja. Yaani unaona watu. Wacha nikwambie kwa nini wengine hapa, hata hapa duniani tunafaa kubarikiwa na vitu, lakini tunaingiwa na woga. Ule wa moja, riu si ule wa tano, hata tano zingeimbiwa ndio angesikia hasara. Sasa huyu wa moja, sikia vile anasema. My Father, my God, I refuse to be afraid of anything. I refuse to be afraid. I want to be a profitable servant in your kingdom. Sikia, si mtu anisaidia kusoma hii tumalize haki. Ati ni gwitigira kiri atia? Niliogopa. Wacha niwaambie. Watu wote wanaogopanga kuwekeza, wanaishi masikini hohehahe. Ate, unajua saa hii mnasema economy ni mbaya. Enda kwa barabara utaona namba plate mpya. Enda kwa mijengo, in the building industry, ghorofa 7 zinaenda juu. Lakini kuna nyinyi mliogopa kuwekeza wakati huu. Economy ni mbaya. Ni kama wewe ndio unashikilia economy. Wewe ũngĩũrio ũnyitĩrĩre economy percentage igana atĩa? Lakini unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaambia Bishop asubuhi, niĩ nĩnjũĩ gũtega, ninajua kutega mbele ya Mungu. Hapa kwenyu nimetegea Mungu 100,000. Na si ati niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwingine kwa kanisa ingine nimetega 150. Kuna ingine nimetega. Wacha niwaambie, because I am rising above fear. Because economy belongs to God. It has nothing to do with me. Economy has nothing to do with us. Bwana Yesu asifiwe. Economy has nothing to do. Watu wanaendelea kufungua akaunti mpya. Wewe ndũngĩtĩkĩra atĩ tondũ bengi nĩ ĩkũgwa. We. All what you can see nĩ kuona ũrĩa andũ matareciria. Wĩige bengi na nĩ iragwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ianguke na zangu. Economy belongs unto God. I was afraid and went to hide the talent in the ground. Rĩrĩa mbenjete gũkũ tĩri-inĩ gũtingĩmomoka. Twende hapo mbele. Maana kuna kitu nataka kitoke ndani ya washirika siku ya leo. But his Lord answered to him. Msimusome hii kitu. Hebu kinyia hau, tafikisheni hapo, fikisheni. Fikisheni. Imagine Mungu akikuita weekend and lazy. Hata nikwambie, unashinda ukisikiza maneno ya washirika wengine hapa. And God already has called them weekend and wanakuonyesha vile hamwezi kupata 15 million. But God knows He is giving you the idea of 15 million. He already know where to get the money. The servant gave 5, gave to the other one 2, and gave 1. He knew where the 2 can put the 2 and get the 4. He knows. But wewe kwa sababu ya ujangili, kwa sababu ya kutomwamini Mungu, kazi yako ni kusema uliogopa, uliona zitachomeka. Wacha ichomeke, sio wa kwanza kuchomekewa. Andu maherio nĩ biathara tene. Andu magũrire nyanya rũciũ ikora ciothe na ndũrĩ ũndũ ũgũciĩkĩte. Praise be to God. Na rũciũ makagũra rĩngĩ thoko na makagũra. Hallelujah. Hey, look at this. You wicked and lazy servant. You knew that I reap where I had not sown and gather where I had not scattered. Imagine now you are discussing with God. Na wacha nikwambie, watu wale ni bure mbele za kanisa na mbele za Mungu. Wako maneno mingi sana. Imagine tangu tuanze kusoma sasa, 3 lines nĩ Ngai, nĩ servant na kĩgũta. No nĩ kĩũĩ kwaria. Na harĩ korwo kĩarĩtie ũguo, gĩkeraga andũ ngũkombera igana ĩ, rũciũ ũkahe ciĩ 120. Sio ni biashara bado? Lakini kinajua kuongea miongeo ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, kanisa lote liko na hiyo klasi ya watu. Ni wazuri sana kwa kuongea, lakini ikikuja ni kufanya kazi, ni bure kambi. Simuseme hiyo na sio mimi nimesema, ni bure kambi.
Ni mũgũkorwo ni mbure kambi. Kuna watu wa laini hii kazi yao ni kuongea. Kuongea, wanaharibu hata project za kanisa, wanakataa kusapoti kazi ya kanisa, hawatoi rent watu wakitoa, hawataki kubariki bishop. Kaigua andũ akiuga, na inyuĩ mũndũ mwene mbogo kila wakati mnamubariki, mnambariki. Si, in other words anataka kusema si siku moja hata mimi mkuje munibariki. Ni vile anashindwa ataiweka aje. He? Anataka kusema hey, nake bishop huyo. Bwana Yesu asifiwe. I am coming to speak to you. It is high time you change your mentality. God has given you the two. He know you can make it four. Wewe sio bure, lakini usikue ule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ate situsukume hapa kwengine nikuonyeshe. Nikuonyeshe wakati hata yeye anafikio, sema anafikio. So you ought to have deposited. Yani amekasirisha Mungu. Mungu anamsomea. Ndamuthaitha, msipende kusomewa na Mungu. Kama unataka kukauka, ni wakati unaongea maneno maneno maneno. And God loves people who multiply. Hata ukiona uko level moja mwaka mzima, look unto your side and say, oh God, may you give me the grace to multiply. Mungu anapendezwa na watu wanasonga. Mungu anapenda watu wanaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anamuuliza, si hata ungechukua hiyo shilingi moja upeleke wapi? Tondu ndurenda kunoga ĩ, ũngĩoire. Yani lazy people, they even have a problem with thinking. Ya mundu akirite o ũguo, atĩrĩ, ndũnjambacĩre credit. Are we in the era of gũcambacanĩra credit andũ a Ngai? Si an era. An era. Na wewe umeokoka. Hey, it is an era. Bwana Yesu asifiwe. And at, hey, sikia, with the banker and at the coming, I would have received back my own. Let me tell you, kile Mungu amekupea anahitaji interest kutoka kwacho. Hiyo sauti amekupatia anataka interest. Hiyo huduma Mungu amekupea anataka interest. Maombi unaomba anataka kuona ikitendeka, and that is an interest to God. Mungu anataka kuona ukibariki wengine. Do you know kuna watu, bishop, mwaka mzima na hakuna mtu bure hajawahi chukua shilingi 100 atumie mtu ambariki, kwa sababu yeye anasema hakuangi na hakuna mtu bure mbele za Jehova. Let me tell you, kuna principle moja na ninaipenda sana ya bishop wenu. Kama umepanda utavuna. Hamwezi kusema amen. The principles of God haziwezi kubadilishwa na kitu. If you planted, you will harvest. It is only a fool. Saa hii anaona kuna dalili za mvua na haingii kwa shamba alime apalilie angoje mvua. Siku moja zimee na zikakue chakula. It's only a fool who is doing that. Praise be to God. Alafu angojee wakati wa kuvuna, achukue kikapu emunde mugunda wa mundu, athie akagethe irio cia mundu. Ekũnyitĩrwo hau na Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wengi ni wezi. Sukuma mtu mwambie usikue mwizi. Unasema, my Father, my God, I am praying at the season of harvesting. I harvest, I harvest. Ate, I harvest with a combined harvester. I harvest. Brrr, unajua, what are you harvesting? Ate, unajua anajua vile combined harvester inaguruma. Brrr, harvester, harvesting, harvesting. Utachoka mugongo bure. Kesha hata usikunje. My Father, my God, I know October must end greater. I am going to harvest. What are you harvesting? And you are given one, and you hid the one. Bwana Yesu asifiwe. My own interest. Si tusukume tumalize hii kitu. Inanifurahishanga sana. Najua haupendi lakini iko sawa. Therefore, the talent from him. And ebu soma. Therefore, I love when God is concluding. We kaa umejificha chini ya maji. Saa hii tuko na project. Kuna watu wako chini ya maji. Hata akikuja anakuja na tiptoe, asijulikane yako. Bwana Yesu asifiwe. Weka kuende tu. Praise the Lord. Lakini kuna kachapter kananifurahishanga. Therefore, and this is closing the matter. Karibu unaona tumepeana 500 pale. Tunasikia kauchungu lakini Mungu atatulipa. Tuna kaundu turaigua andu a Ngai. Hallelujah. Therefore take the talent. Yani ya Kiswahili inasema ati na akawaambia wengine munyang'anyeni. Si ona ti uheane. Alisema anyang'anywe. Ngai akiuga atunywo. Ĩno ĩgũtunywo nĩ kuga atĩa? Kanyita haha ngũtunye. Si ati tu negotiate the way walikuwa wa negotiate. Ameshika hivi akiuga atunywo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wangekuwa mbali lakini wamenyang'anywa maana ni wazembe. Akasema anyang'anywe. So mtakuwa mnaona mshirika ni mzuri mwaka na hata hafanyi dhambi lakini hana maendeleo. Unajua kwa nini alinyang'anywa? Sasa ako mkebe, ni mshirika tu, ni jina. Haleluya. Kama alikuwa anaongea na base, ni base tu imebaki. Lakini kile kingemfanya akuwe utajiri alinyang'anywa. Nimekuja kuombea mtu, amka katika usingizi, amka katika usingizi. Kana ukicheza, akirudi atakunyang'anya ulicho nacho. Na hii ndio ilinifanya nijue kuna watu matajiri. Si tuende na hapo na hapo mbele. Basi kumbe ilikuwa inakuja. Hebu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tusome hii. Basi. Haleluya. Hapa kuna watu wangeenda mbali, lakini kwa sababu wako chini ya maji, tukitoa 100 kwa wiki wako chini ya maji. Ngoja, kuna nafasi inafika ya kunyang'anywa. Mungĩgwata mũnyite ũrĩa ndĩrauga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi inafika, sio kuitishwa, sio kupembelezwa. Ukipewa ulipewa cha uzuri. Hata hakukupatia 5 akakupea 1, maana alikupimia akaona ile nguvu unakuwaga nayo, nikikupea 5 itakuua. Akakupea kamoja, na hako kamoja hukufanyisha kazi, ukaona ufiche. Siku inafika, siku inakuja, siku inakuja, hiyo moja umepewa hauwezi kuifanyisha kazi, haiwezi saidia Mungu kupata faida. Sio kuitishwa, utanyang'anywa. Praise be to God. Na ukinyang'anywa harudishi kwa mfuko. I love this God. Shalakatola zonda handa. Rintalakatelebo sekatoya. That's why I don't tire to work for God. I am praying that the Lord will add you one more. Maana anajua ukiongezewa ploti itanunuliwa. Anajua ukiongezewa kanisa itakuwa na basi. Anajua ukiongezewa mtanunua nyumba ya Mungu. God is not a scammer. You work for God, he work for you. You work for God's vineyard, he works for you. Nyang'anya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yule alizo nacho 10. Leo unaona waithaka haria Ngai arokira. Unaona vile nimekunyang'anya 500. Wiki hii Mungu lazima atacheza kama yeye. Kuna mtu atanyang'anya. Haijalishi anajua kizungu namna gani. Haijalishi anajipamba aje. Haijalishi ni wa wapi. Lakini sio kuitishwa, ataitishwa. Atanyang'anywa by force, by fire. Maana huwezi kubadilisha Principles za Mungu. Tumalize laini ya mwisho. Hallelujah. Is it good for you? Yeah. Hii ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwa wale walio na nyingi. Simusome, simusome. Father, in the name of Jesus, those who refuse to work in your vineyard in the holiness of Christ, naomba uwanyang'anye, upee wale wako na nyingi, maana ni wa faida katika ufalme. It is not a very good prayer, but it is the word of God. Maana wale walio na nyingi wanyang'anywe, wapewe wale walio na ndogo wanyang'anywe, zipewe wale walio na nyingi. Let me tell you, you have no reason whatsoever not to support your program. Even if it is 10 shillings, it is what God has given unto you. Ule alipewa moja. I wish hata aliongeza 50 bob. It changed two figure from 1 to 10 50. Mungu angemusikia na angejua hiyo ndio nguvu aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Is that the last right? We have number 30, right? Sikia. Hata kunyang'anywa haijatosha. Salimia mtu mwambie adding salt in the wound. Sasa hutaongea kizungu. Mwambie kuongeza chumvi kwa kidonda. Anasema hivi. Ati simusome, simusome tumalize. Andi ngoja ngoja tusimame hapo kwa unprofitable. Unaona ni neno la Mungu. And cast the unprofitable. Sasa kuna mtu anataka kusema, sasa bishop anataka kusema ati atafukuza washirika. Ati, if you're not profitable. Hata kuna mti mmoja Yesu akipita hivi alienda alikuwa anasikia njaa, akataka kukula matunda, akapata haina. Akaiangalia kipimo vile imenona, vile iko na matawi mazuri, akaona haina matunda, akaiambia kauka kutoka kwa mizizi katika jina la Yesu. Mungu hachezi. Bwana Yesu asifiwe. Unprofitable umetoa. Oh, unataka tuongee Kiswahili. Nanyi mtupeni huyo mtumishi asiye atupwe ndani ama nje. Athece nja. Rĩrĩa ũrĩa mũriganĩtie nake kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtheca nja gũkũ. Tondũ wĩra wao nĩ gũcinũra andũ. Wĩra wao nĩ gũthũkia na tũnua. Praise be to God. Kuna watu wanafaa kuwa nje. Wacha niwaambie, nilisoma maandiko mahali. Biblia ikasema ati wakati wa kitambo, sijui ni nani alisema, when you are coming offer, everybody should come with an offering in the house of the Lord. Akasema na hata kama hauna, utafute njiwa. Nona ndutura, ũteng'erie ndutura literally. Ondoge ũkĩmĩteng'eria, ũmĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. True or false? So wacha kutuambia wewe haunanga kitu, utathesha nje. Asiyefaa kwenye giza, mahali ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Ona tu, kwa sababu ya uvivu, mwisho wako utatupwa nje, mahali kumejaa kilio na kusaga nini? Na Biblia inasema hapo ni kwa Saitani. Bwana Yesu asifiwe. Siwache kuwa mvivu. Siwache kuwa mvivu katika ufalme wa Mungu. Hauendi maombi. Kila wakati unakuanga na mahali unaenda, hauendi maombi. Na ni uvivu tu. Kanisa unachelewa. Ni uvivu tu. Wacha nikwambie, you'll give an account of what God has given unto you. And the Bible says you settle it with God himself because you belong to God and you are servant of God. Bwana Yesu asifiwe. All of us upstanding because we have to tell God, help us To get out of our cocoons, to get out of our comfort zone, because we want to be profitable. We want to be profitable in the kingdom of God. If you don't do that, if you don't receive the grace, I tell you, one day, one day, you'll be thrown outside. Praise be to God. Inue mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie. I didn't know I'm unprofitable in the kingdom of God. Na kwa roho yako jiulize, unafanyanga nini? What do you do? What do you do in the kingdom of God? How are you expecting to be blessed? And yet there is nothing you are doing in the kingdom of God. Siulize unafanyanga nini? Wengine wakitoa pesa zao, wengine wakijitolea, wewe unafanyanga nini? Anza kuangalia maisha yako, anza kujifanya auditor. Uliza Mungu, uliza, uliza. Katika jina la Yesu. Everyone pray, pray, pray that the grace of God help me to work, being a profitable, oh, servant in the kingdom of God, being a profitable servant in the kingdom of God. Being, hallelujah. Angalia maisha yako, angalia. Wewe kuna vitu unafaa kuwa nazo. Kuna tano ingine nyongeza. Kuna tano ingine nyongeza inafaa uwe nayo, lakini wewe umelala. Wewe umelala. Wewe umelala. Haufanyi kazi kama ipasavyo. Shalakantarabarabozia.